Kama unahitaji kunipa fimbo yako, niache mimi niondoke.
Ina maana mtaalamu hukujiandaa, si ndio?
Shoga yangu, sasa hivi mambo kidigitali tu. Ila ukiwa na hofu ya Mungu sana, utaona kwa macho na utasikia kwenye goti. Kama unahitaji uje nyumbani kesho asubuhi. Tena ukija, uje na jibu moja, tena la nje.
Jamani majanga we, uzile we, majanga we. Jamani me majanga we, uzile majanga we. Jamani na majanga.
Nahitaji sana mtoto. Yaani ninavyowaona nyie mpo katika hali hiyo, roho yangu huwa inaniuma sana.
Tambua mimi ni mkongwe wa hizi kazi. Umeshaniletea. Acha nifanye kazi yangu kwa ufanisi. Majibu utayapata, usiwe na haraka.
Hivi unanifanya mimi sitambui, unanifanya mimi sina akili. Mimi naelewa kwa wewe watumiwa wote umewatorosha.
Chikupe. Mara ngapi nimekukataza kufika katika himaya yangu? Unahitaji vita na mimi? Sawa, leo tutaona mjanja nani.
Wewe ukope unajitaka. Kesho asubuhi ndo nakufuata nyumbani kwako.
Hey, jamani, roho mbaya tu. Maana ona hata maji tunayochota yalivyo machafu. Maana sio salama.
Shida yako ilikuwa kufuatana na mimi au na mambo yako mengine? Hiyo mimba yako nakupeleka ovyo. Kama unataka kufuatana na mimi tuondoke. Ila kama na mambo yako mengine mimi naondoka.
Umeshajifungua na mtoto wako yuko kwa bibi.
Yupo kwa bibi? Unamaanisha nini?
Usichokielewa hapo ni kipi? Nimeshakwambia umeshajifungua na mtoto wako yuko kwa bibi.
Akuloge kwa lipi au kipi?